Akikufa atafufuka. Mwizi msalabani alikuwa anajua Yesu atakuwa mkono wa kuume wa Baba. Akamwambia unikumbuke. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia today, leo, si kesho, leo utakuwa katika paradise. That man alipata wokovu na akaingia mbinguni. But there is another man by name Stephen in the book of Acts of Apostles. Ikiwa nitaipata. Yes, nimeipata. Bible inasema ya kwamba that Stephen in the book of Acts of Apostles, Acts of Apostles 7 and verses 6, Biblia inasema ya kwamba Stephen akawa ana preach kuhusu Yesu. Siku moja akashikwa akaletwa apigwe mawe kwa sababu ya proclaiming Christ. Lakini Biblia inasema walipoendelea kumpiga mawe, badala kama mtu an average ashindwe, what kind of God I serve, mwenye ananiachilianga nipigwe mawe. Bible inasema ya kwamba, and I quote an excerpt from Acts of Apostles 7, 5 and 6, that I see heavens opened and the Son of Man standing on the right hand of God the Father. Wanampiga mawe na yeye kwa upande mwingine, kwa sababu ya assurance and the certainty, anasema ya kwamba okay, I see heaven opened and I see the Son of Man, the Son of God, at the right hand of God the Father. Tunapozungumzia kuhusu assured life, it is where you are assured, you have assurance that you can bypass yale mambo ukuja kinyume na wewe, be it insult, reject to be stoned, be it sorrow and pain, and with the eyes, you can open your eyes and see Christ at the right hand of God the Father, because that is your destination. Mwizi mwenye alikuwa msalabani, yeye alienda mbinguni, lakini akiwa katika hii life haku experience that assurance that comes as a result of us understanding our destination. Stephen, the Bible says, wakati alikuwa katika ulimwengu huu, haungempiga mawe ikose kumfanya kujua kuhakika kule ambako aendako. Katika kupigwa mawe anasema ya kwamba badala ya kuwachukia watu na kuona mawe yenye yanapigwa, Biblia inasema ya kwamba nawaambia nimemuona Bwana akiwa ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Simply kunipiga mawe kwenu means nothing because I'm sure where I'm heading. I hear Paul saying, sitaki kusumbuliwa. Why? I'm persuaded. Najua mwenye nilimwamini, na mwenye nilimwamini neno lake atalifuata ili alitimize. Tunapozungumzia kuishi assured life, huwa tunasema ni mahali ambako uko na uhakika katikati ya mawimbi, kinyume na yale mambo inakuja kinyume na wewe. You can stand your ground and say, yes, there are 100 plus reasons for me to complain, but because I'm persuaded of my destination, I know the one whom I believed. Namjua mwenye na muamini. Ndio changamoto zinakuja kinyume, lakini najua mwenye naamini. Tunapozungumzia kuhusu Old Testament, this is Job. Hakuwa ame-experience who is a redeemer, lakini Bible inasema wakati mambo ilikuja kinyume na yeye, adui wakamuinukia, watoto wake wakafa, mkewe akamwacha, marafiki wakamwachilia, mwili wake ukagojeka, akasimama akasema, one thing I know, because I live assured life, I know my Redeemer Redeemer lives. Tunapozungumzia kuhusu a Redeemer in the Old Testament, huwa tunasema ya kwamba Job alikuwa anafahamu, ninaposema ya kwamba mkombozi wangu anaishi, najua mwenye huwa anawatetea. Ladies and gentlemen, tunapozungumzia kuhusu assured life, ndio katika mawimbi, katika uchungu, katika mambo magumu, lakini wamfahamu mwenye huwa anakutetea. I know the one in the midst of injustices, he will bring that justice. Ndio alisema, aha, oh, mnaningojea ni complain na ni mama. I know my Redeemer liveth. That is living an assured life. In the midst of pain, in the midst of sorrow, you can stand your ground and say, one thing I know, my Redeemer liveth. Hallelujah. In Old Testament, a redeemer stands for three or four things. Number one, a redeemer alikuwa anafaa kuwa a close relative. Kile ambacho Job alikuwa anapitia, the close relative, dear and near to him, the friends walikuwa wametoweka. And I can tell you, kuna baadhi ya mambo unaweza yapitia, marafiki walio karibu na mbali na wewe wakuachilie, because hawawezi feel kile ambacho una feel na hawawezi kaingia katika miguu ya a redeemer. But when Job anasema I realize my Redeemer liveth, alikuwa anasema yes, mamangu mzazi anaweza niacha, but I have a close relative. His name is Jesus. My Redeemer liveth. In the midst ya kukataliwa na kuachwa, can you stand your ground and say, I know my Redeemer lives? Why? You know him as a friend who sticks closer than a brother. Number two, a redeemer in the Old Testament was the person who defended your name, who stood with you, who defended your name. A kinsman redeemer was meant to defend your name. Bible inasema ya kwamba walimuongea wakasema yeye ametenda dhambi, ndio maana Mungu ako kinyume na yeye, ndio maana balaa na matatizo inamfuatilia. Aha. You may experience that in life when men don't understand you, when they condemn you on the basis of speculations. But we have our Redeemer who liveth, who defended where we have been done injustice. I don't know marigwo, but God understands you because his name is Redeemer who defends you. Number three, his friends walimwambia ya kwamba haya mambo inakutendekea kwa sababu ya the injustice zenye umefanya. In fact, at some point Job alikuwa anasema ya kwamba yani mnajisahaulisha venye mimi nimekuwa macho kwa wasioona, venye mimi nimekuwa mikono kwa wasio na mikono, venye mimi nimekuwa wa kusaidia orphans na wajane. Mmejisahaulisha. Maana wakati watu hawakuelewi huwa wanasahau chochote ambacho umekifanyia. Lakini wapendwa, wanadamu wanaweza sahau, but God of justice will never forget. That is why he is saying at the end of the day, I know my Redeemer liveth. Why? He is the one fights for my justice. And finally, tunapozungumzia kuhusu a redeemer in the Old Testament was the person who was meant to restore what was lost. A redeemer in the Old Testament was meant to restore what was lost. Like the case of Ahimelech, Elimeleki. Kuna kuanga na nani? Elimeleki na Ahimeleki na Abimeleki. Tunaongea kuhusu nani sasa? Tunaongea kuhusu Elimeleki, bwana wa Naomi. Bwana asifiwe. Walipoenda Moab wakaruzi chochote, the kinsman redeemer restored what was lost.
He gave them double for their trouble. And in the case of Job, mahali ambako alifaa kumlaani Mungu, alisema, one thing I know, my Redeemer liveth. Alikuwa anasema, my God will restore whatever I have lost. Uishi katika hiyo life, an assured life where you know your Redeemer liveth. In the midst of pain and injustices, you can stand your ground and say, one thing I know, I know my Redeemer liveth. Tusimame. He liveth. He liveth. He liveth, my Redeemer, he liveth. Anasema, I myself will see him with my own eyes. I and not another. May that become your portion in the name of Jesus. Ya kwamba wewe mwenyewe utamuona Mungu, wewe utashuhudia, wewe, I'm saying about you, you shall see God with your own eyes. You and you alone. Wewe utamuona, wewe utamuona akiadminister justice where you have experienced injustice for so long. Jesus, we love you. The basis of understanding, he paid it all. We live assured life. Thirĩ wakwa wa mehia, Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wakwa, thirĩ wakwa wa mehia, Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo. Come on, kwa kuimba thirĩ, thirĩ wakwa wa mehia, Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, na akĩhe muoyo Thirĩ wakwa, thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũre.
Mwerũ.
Thirĩ wa mehia, thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũre. Onakorwo, onakorwo ndĩ kĩonje,
Jesu nĩanjĩraga
hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Onakorwo, onakorwo You have many weaknesses, O Lord.
ndĩ kĩonje, Jesu
nĩanjĩraga hinya wa gũtorania hĩ ũheanagwo. Rekei tuine thirĩ wa mehia, thirĩ wa mehia, mũtharaba-inĩ, nĩho warĩhĩkĩire, Say, thy strength
Your strength indeed is small. Child of weakness, pray.
watch and
Find in me thine
I hear the Savior say,
I hear
the Savior
say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Jesus paid,
Jesus paid it all. All to him I owe. Sin has left a crimson stain. He washed it white as snow.
Jesus paid it all.
Jesus paid it all. All to him I owe. Sin has left a crimson stain. He washed it white as snow.
He washed it.
He washed it white as snow.
He washed.
He washed it white as snow.
Thiirĩ wakwa,
Thiirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki.
Is this your song this afternoon? That you are with all certainty know that Jesus paid it all. Or you live in fear and doubt. An assured life begins when you understand that Jesus paid it all on the cross. And the second line you say, all to him I owe. In fact, the version ya Kikuyu inasema ya kwamba ona angĩkorwo ndĩ kĩonje, meaning though you have many weaknesses, hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩwe. Nguvu za kushinda huwa zinatoka kwake. Dear Lord, in the name of Jesus, thank you because you paid it all on the cross. Today I'm free and free indeed. Though there are many teachings today want to lag us behind, to return to that which you delivered us for, we make a declaration and a proclamation to us individually, to our children, those who are of age of understanding, that they are not going to go back in the name of Jesus. We cover them by the blood of Jesus wherever they are. Hata wale watoto wetu ambao ni wachanga, ambao bado hawajafahamu, hawajafika kiwango cha accountable, I ask you, O God, may your grace be sufficient to them. And as they grow, let them become that which you intended from the very beginning in the name of Jesus. For you paid it all on the cross. Today we owe all to you. And we raise our voice to give you the praise. Jehovah God, chochote watu wako wanakipitia leo hii ambacho kinakuja kinyume na wewe, because I know wanafahamu wewe ambaye walimwamini na wewe mwanzilishi wa kazi njema ndani ya maisha yao utakuja kuikamilisha. Wape neema na nguvu za kushinda katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambako wanaishi na uncertainties, oh God, with fears and doubts about, be it relationship, be it in marriages, oh God, be it in the works of their hands, to their careers, to their future.
May you encourage them with your word in the name of Jesus. Lifuate ili ulitimize Bwana, amani yako ikawa sehemu yao na kutukuza, maana wewe ni Bwana na kama hubadiliki. Neno lako huwa linasema there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Any whispers from the enemy that speak condemnation, uncertainty and fear and doubt, today we silence it and we declare we are not condemned in Christ Jesus, but we are children of God. We are heirs together with Christ in the name of Jesus. The Bible calls us more than conquerors, and that is who we are in the name of Jesus. Sisi ni zaidi ya washindi. Kuinuka tutainuka tu. Sisi we shall arise, we shall win, we shall make it in the name of Jesus. Thank you because of your peace that surpasses the peace of this world. Let it become the portion of these dear ones. Let it guard their hearts in Christ Jesus. We raise our voice to adore you and to magnify you. For you alone, you are our God and our Savior. You are our God and our Savior. We know you, our Redeemer, liveth. I'm feeling to give you these convictions. If Job alikuwako in the Old Testament na hakuwa anajua the Redeemer was just but a type, how about us? Today, Redeemer, see story, it is something we have experienced. In fact, this is the word that is coming from the Lord. He who did not spare his own son, but together he gave him up to us all. He is asking you, ikiwa alikupea mwanaye, ni nini hicho kingine hawezi kukupatia along with Christ? May that word be fulfilled in your life in the name of Jesus. Along with Christ, may you receive your healing in the name of Jesus. Along with Christ who dwells in you, may you receive the peace of God. Along with Christ, may that battle come to an end in the name of Jesus. Along with Christ, may you receive that door you have been praying for. Let that uncertainty come to an end right now in the name of Jesus. Lord, we give you the praise because we understand we only receive from you and you only, because you are our Father and we are your children. In Jesus' mighty name, tunaomba na hata kuamini. Give Jesus a better hand clap in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.